Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Iran inasema kwamba kiburi cha Israel kinatokana na uungwaji mkono wa Wamarekani. Iran imeeleza hayo ikisema kwamba Israel haina jeshi la kutisha wala silaha za kutisha baada ya kurusha makombora yake siku ya Jumamosi ambayo yamedhibitiwa vilivyo na mamlaka za kiulinzi za Iran. Hata hivyo, Iran imeeleza kwamba wakati ambapo inarusha makombora yake mnamo Oktoba mosi yameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa licha ya baadhi ya makombora yake kudunguliwa, na ilieleza Marekani kwamba baadhi ya makombora ya Iran yalidunguliwa kwa ushirika kati ya majeshi ya Marekani pamoja na majeshi ya nchini Israel. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran amesema kuwa sababu kuu ya kiburi na ufedhuli wa utawala wa Israel ni kutokana na kuungwa mkono usiokuwa na kikomo na wa Marekani. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, amesema hayo siku ya leo katika mkutano wake na waandishi wa habari huko mjini Teheran, na amebainisha kuwa viongozi wa Marekani wanapaswa kusimamisha uungaji mkono na misaada yao ya kisilaha, kijasusi na kisiasa kwa utawala wa Israel. Akiashiria hatua ya kichokozi ya utawala wa Israel ya kushambulia Iran siku ya Jumamosi, Bwana Ismail Baghaei ameeleza kuwa nukta muhimu katika shambulio la Jumamosi la Israel ni kudhihirika bayana uwezo wa ulinzi wa anga wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwamba ni ulinzi thabiti ambao hauwezi kuyumbishwa. Aidha, amesema kuhusiana na jinai za Israel, mashauriano yote yaliyofanywa na waziri wa mambo ya nje wa Iran katika wiki za hivi karibuni yalilenga kusitishwa mara moja juu ya kile kinachofanywa na Israel dhidi ya Gaza na Lebanon, uhamasishaji wa jamii ya kimataifa kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi na kujaribu kuwajibisha utawala wa Israel, kwa sababu wanaamini kwamba kuto kuchukua kwao hatua za kisheria dhidi ya Israel ndiko kulikoipa kiburi na kuupa kichwa utawala huo wa Israel. Iran inaamini kwamba hadi sasa ina uwezo wa kupambana moja kwa moja na Israel ikiwa haitapata misaada kutoka katika mataifa ya nje. Hata hivyo, licha ya kupata misaada kutoka Marekani na mataifa mengine, Iran imesema ipo tayari kwa ajili ya mapambano, kwani ina uwezo wa silaha imara na ina uwezo wa kupambana hadi tone la mwisho. Israel hata hivyo, wakati huu yenyewe imetoa tamko kupitia waziri mkuu wake Bwana Benjamin Netanyahu kwamba Iran haipaswi kulipiza kisasi na endapo itafanya hivyo itaweza kufanya mashambulizi hatari ambayo pengine hajawahi kutokea. Hata hivyo, wengi walitarajia mashambulizi ambayo yamefanywa siku ya Jumamosi yangekuwa ni mashambulizi ambayo wengi hawakutarajia, lakini inaonekana ni mashambulizi ya kawaida licha ya kuua wanajeshi wanne wa IRGC, lakini pia na kufanya mashambulizi ambayo mpaka sasa bado Iran haijaeleza athari ambazo zimepatikana, isipokuwa tu kutangaza idadi ya wanajeshi wake kadhaa waliouawa ambao mpaka sasa ni karibia wanne, licha ya kuwepo kwa wanajeshi wengine 10 ambao wameuawa katika maeneo ya mpaka baada ya kufanywa mashambulizi na makundi ya kigaidi. Licha ya hivyo, kiongozi mkuu mwadham wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi wa kidini wa taifa hilo, amesema wakati huu si wakati wa kuitazama Israel kwa jicho la kawaida, ni wakati wa kusimama imara kwa taifa la Iran katika kupambana na Israel katika kila namna. Kwa upande wake, Rais Masoud Pezeshkian amesema kisasi kitakuwepo na wakati wowote kitalipizwa kama wao walivyofanya. Mtazamaji wa The World News, tunachosubiri ni kuona namna gani mataifa ya nje yanahubiri juu ya amani na kutatua mzozo huo, licha ya Urusi kusema kwamba ipo tayari kutatua mzozo huo kwa kuwa na nchi mbili pamoja na jumuiya kubwa mbili za kimataifa, ambapo imesema kwamba ipo tayari kushirikiana na Marekani, lakini pia kuzihusisha Umoja wa Mataifa UN na Umoja wa Ulaya wahusike katika mazungumzo, ambapo viongozi wa Israel pamoja na wale wa Palestina, lakini pia na hata wa Iran wawepo katika mazungumzo hayo ili tu kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba kama Marekani itaachiwa kutatua mzozo huu, mzozo huu hauwezi kukamilika, hauwezi kutatuliwa kwa sababu Marekani inaonekana na imeshazungumza kwamba itaunga mkono upande wa Israel ambayo imeendeleza mauaji kwa kiasi kikubwa katika Mashariki ya Kati na maeneo mengi katika Gaza, lakini pia hata katika maeneo ya Lebanon na Yemen, lakini pia hata Syria. Mtazamaji wa The World News, Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu haya kupitia The World News.